Katika mkoa wetu wa Mwanza, nikiwa kiongozi ninayesimamia Uislamu katika mkoa huu, naomba kutoa taarifa ifuatayo. Kwanza, naomba kuelekeza kwamba tumekubaliana swala ya Idi kimkoa, swala ya Idi kimkoa itaswaliwa kwa pamoja katika viwanja vya Nyamagana. Pamoja na wito huu wa kuswali swala ya Idi kimkoa Nyamagana, hatujaziwia misikiti mingine kuswali. Na niwaombe wamiliki wa shule na vyuo katika mkoa wetu wa Mwanza, huu ni wito maalum kwao. Wamekuwa na utaratibu wa kuwaleta wanafunzi kuja kuswali pale kimkoa, lakini wakati mwingine huchelewa, na sisi huona ni vibaya kuwanyima fadhila ya kuswali wakati wamekwisha ondoka mashuleni na vioni. Kwa hiyo huivuta swala na kuichelewesha kidogo. Niwaombe tu kwamba ilivyo sunna, swala hii ya Eid al-Fitri ni vyema pia ikaswaliwa mapema. Kwa hapa kwetu Mwanza, swala ya Eid kimkoa itaswaliwa Nyamagana, ima iwe Jumatatu au Jumanne kutokana na muandamo wa mwezi, na muda wa swala itasimama saa 2 kamili asubuhi. Sanjari na hiyo, ni maelekezo kwa maimamu na mahatibu katika mkoa wetu wa Mwanza. Sisi hapa Mwanza tunayo maelekezo tumetoa. Kila Ijumaa moja ya Ramadhani ilikuwa ina ujumbe maalumu iliyobeba kwa umma, na kwa kuwa Waislamu wengi wanamiminika misikitini, basi ni vizuri Waislamu wakatoka na ujumbe mmoja. Kwa hiyo kwenye swala yetu ya Idi, swala ya Idi el-Fitri mwaka huu, ujumbe wetu mkubwa namba moja uwe umoja baina ya Waislamu. Pamoja na kuelezea umuhimu wa funga, pamoja na kuelezea fadhila zilizopatikana kwenye saumu kwa kadiri imamu atakavyoona, lakini wito wetu wa kuwataka Waislamu kuwa kitu kimoja bila kujali madhehebu zao, taasisi zao, kwa sababu wamefaulu waliofaulu wale waliokubali kukaa pamoja, na wamefeli waliofeli wale waliofarakana. Na sisi katika Uislamu mtume wetu ametufundisha aljamaatu rahma walfarqatu adhab, kuwa pamoja, kuungana ni rehma na kufarakana ndani yake kuna adhabu. Kwa wito wangu ni kwa makhatibu hilo la kuhimiza umoja, mshikamano, maelewano, kusameheana, kudhaniana vizuri lizungumzwe katika hutuba zetu za siku ya Eid. Lakini nukta ya pili ambayo tunahusia izungumzwe ni mchakato tulionao wa ujenzi wa vituo vya afya. Kila wilaya tumeamua kujenga kituo kimoja cha afya, na Mungu akipenda, panapo majaliwa, tukiwa hai, tukiwa na afya na siha, tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 tutakuwa na harambee kubwa ya kimkoa. Itawahusisha wanamwanza walio ndani ya Mwanza na wanamwanza walio nje ya Mwanza. Wapenzi wetu wako ndani ya Mwanza, nje ya Mwanza, ndani ya nchi, nje ya nchi. Tutawaomba waje watusaidie juu ya kupambana na kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga vituo vya afya. Sasa hili ni jambo kubwa na hii ndio ajenda yetu katika mkoa wa Mwanza. Kwa sasa ajenda kuu Mwanza ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga vituo vya afya. Kwa chonde chonde, iwe kwenye hutuba yenyewe, iwe kwenye tangazo litakalotoka pale, lakini kwenye swala ya Eid taarifa hiyo itolewe, na tuhakikishe tumekusanya sadaka za Waislamu kuliendea jambo hilo la ujenzi wa vituo vya afya. Pamoja na yote hayo, tuendelee kuwahimiza Waislamu juu ya swala zima la kutoa zaka. Waislamu walio wengi wenye uwezo, wafanyabiashara, wakulima, wafugaji, wachimbaji, wameona swala la kutoa zaka ni swala la khiari. Tunawakumbusha wafahamu hiyo ni nguzo, zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo wana wajibu wa kutoa zaka, iwe zaka ya mali, zaka ya biashara, zaka ya mifugo, zaka ya makulima, tunatakiwa kutoa zaka. Sasa haya ni mambo ambayo tungehimiza kwenye swala ya Eid. Mikusanyiko yetu ni mikubwa, tufikishe ujumbe huo kwa namna yote tutakayoona inafaa. Lakini mwisho katika hutuba zetu tuwahusie Waislamu na Watanzania kwa ujumla Kutunza amani ya nchi, kutunza amani ya nchi, kuhakikisha kwamba Waislamu wanaishi kwa wema na ndugu zao wasiokuwa Waislamu, lakini Waislamu wenyewe wawe kielelezo na wawe mstari ya mbele kwenye kuhimiza amani. Lakini ndani ya hiyo package ya kuzungumzia amani, tusisahau kuwahimiza Waislamu na Watanzania juu ya swala kubwa lililoko mbele yetu, nalo ni swala la sensa ya watu na makazi, na kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi muda unapofika wa kuhesabiwa. Usia wangu kwa Waislamu, tumeanza Ramadhani kwa amani, kwa salama, na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Waislamu katika mkoa wa Mwanza, lakini niwafikishie salamu za Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania pale ambapo amenijulisha, amefurahishwa kwamba mwaka huu hajapata mitikisiko mingi ya kelele au taarifa mbaya kutoka mkoa wa Mwanza. Amesikia misikiti Mwanza imekuwa tulivu, Waislamu wamefanya ibada kwa utulivu. Chonde chonde, naomba tupokee shukrani hizi za Mufti, pongezi hizi za Mufti, lakini kwa kuhakikisha kwamba utulivu unaendelea. Ipo kasumba, tunaweza kuwa watu wazuri sana ndani ya Ramadhani, tukatoa sadaka, tukafanya wema na kadhalika, lakini tukimaliza Ramadhani tunarudi kwenye machafu yetu. Tusifanye hivyo. Ramadhani iwe imetushape. Utulivu uliopatikana ndani ya misikiti mwezi wa Ramadhani upatikane mpaka nje ya mwezi wa Ramadhani, na tuishi nao kwa mwaka mzima. Namna bora ya kusherehekea swala ya Idi. Naomba niwafahamishe, baada ya swala ya Idi asubuhi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tumepanga kuwa na baraza la Idi jioni. Baraza hilo litafanyika, tumefanya maombi pale BOT. Siku hiyo hiyo ya Idi, ikiwa Jumatatu au Jumanne, tutafanya baraza la Idi pale BOT. Kwa hiyo Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunawakaribisha wajitokeze kwa wingi, wahudhurie mahala hapo kwa ajili ya baraza la Idi. Na mgeni rasmi tumemuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Injinia au Mhandisi Robert Gabriel aje awe mgeni rasmi kwa ajili ya kutamatisha juhudi walioifanya Waislamu ya kufunga mwezi mzima wakiheshimu maelekezo ya Mola wao. Kwa tumemuomba mkuu wa mkoa atakuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo. Sasa namna bora ya kusherehekea, tungewaomba Waislamu kuja na watoto wao. Kumekuwa na tabia ya kuwachukua watoto na wanakwenda kwenye kumbi mbalimbali za starehe. Nyote mnakumbuka yalikwisha tokea kwenye baadhi ya mikoa, watoto wamekwenda kujazana kwenye kumbi za starehe, na kilichotokea ni kubanwa pumzi na hatimaye tukapoteza watoto ndani ya nchi hii hii ya Tanzania. Siwezi kusema ni mkoa gani, lakini wale wanaofahamu historia, jambo hili limetokea kama si miaka mitatu, minne, mitano nyuma, jambo limetokea. Sasa raha ni wewe mzazi utoke na mwanao, njooni kwenye baraza la Idi, njooni pale BOT kwa muda ule tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tutumie njia nzuri kusherehekea, lakini nitoe wito kwa matajiri au wale ambao wanaouza bidhaa, mathalan nguo, viatu. Tuliwaomba wauza vyakula. Sasa tunawaomba wauza vyakula na tunawaomba wauza nguo na viatu na vitu vingine vya sikukuu wasipandishe bei. Wasipandishe bei ili wafanye Waislamu hawa washerehekee katika sura nzuri. Asipatikane mtu akashindwa kwa sababu ana hela ndogo akashindwa kumkatia mtoto wake nguo ya sikukuu. Lakini tusherehekee bila kwenda kwenye madisko, bila kwenda kwenye ulevi, bila kwenda kwenye mambo ambayo hamridhishi Mwenyezi Mungu. Tusherehekee kwa amani, na huku tukiiombea nchi yetu idumu katika amani na idumu katika utulivu. Lakini niwaombe Watanzania na niwaombe Waislamu katika mkoa wa Mwanza, tunapokwenda kumaliza mfungo wa Ramadhani, haya masiku yaliyobakia kuna mikesha msikitini. Tuifanye mikesha hiyo kwa amani na utulivu, na isiwe sababu ya mikesha tukasikia mlipuko wa matatizo au wa mambo yasiyofaa. Usia wangu kwenu ni kuwaomba tutumie mikesha hii ya kufanya ibada, kujikurubisha kwa Mungu. Tuna kitu tunaita Lailatul Qadri, kuitafuta Lailatul Qadri na kufanya ibada nzuri nzuri, kumdhakiri Mwenyezi Mungu katika hali ya utulivu. Na tuendelee kuliomba jeshi la polisi, ni wajibu wake na imekuwa ikifanya miaka yote kama wanavyofanya miaka yote, na tunamshukuru Mungu hapa tuna kamanda mzuri kabisa, Afande Ramadhani Ng'anzi na timu yake, kama wanavyofanya muda wote, waendelee kusimamia amani na utulivu, kulinda raia na mali zake katika kipindi tunachomalizia mfungo, lakini hata tunapokwenda kusherehekea sikukuu ya Eid, kwa sababu hili ni jambo linalowahusu na wao, huo ni wajibu wao, na tunawashukuru na kuwapongeza, kazi hiyo wameifanya vizuri. Mwezi wa Ramadhani mzima tulikuwa na tarawehe, visimamo vya usiku misikitini, hatujasikia dosari yoyote. Tunalipongeza sana jeshi letu la polisi. Lakini tunampongeza mkuu wetu wa mkoa na wakuu wa wilaya kwa namna walivyosimamia utulivu na amani katika maeneo yetu. Wilaya zote za Mwanza, nikiwa shekhe wa mkoa ninazo taarifa za kutosha, wilaya zote za Mwanza zimekwenda vizuri. Lakini nawashukuru wale wote ambao iwe viongozi wa serikali, viongozi wa chama kinachotawala nchi hii, tunawashukuru sana. Lakini mashirika, taasisi, wafanyabiashara, mahoteli makubwa makubwa, mabenki ambao kwa muda wote wa Ramadhani wameendelea kuwafuturisha maskini, yatima, wajane, mafakiri, wamewafuturisha kwa kuwapa, kwa kuwaita kufuturu pamoja, ama kwa kufunga vitu baadhi kuwapa kwenda kufuturu na familia zao na makundi yao. Wote hawa tunawashukuru kwa namna walivyofanya mwezi wa Ramadhani uende vizuri. Lakini nitakuwa mwezi wa fadhila katika mazungumzo yangu haya ya leo kama sikuwashukuru ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, Wakristo na madhehebu mengine. Wamefanya mambo makubwa, wameshirikiana na sisi, baadhi yao wametualika iftari, baadhi yao wamevaa kanzu, wamevaa mahijabu kuonyesha, wengine wamefunga kabisa kuonyesha urafiki, udugu, ukaribu wa sisi na wao, kwamba sisi ni kitu kimoja, wote ni Watanzania, japokuwa kila mmoja anaamini imani yake, lakini bado tunaweza kuheshimiana kwa kile anachoamini mwenza wako. Kwa nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu hawa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini kubwa zaidi nimalize kwa kuwahusia vyombo vya habari, wanahabari kwa ujumla wenu. Kwanza niwashukuru kwa kazi nzuri mmeifanya. Tumeona kwenye online mbalimbali mafundisho ya kiibada yametolewa, mmehudhuria makongamano ya kiibada, TV mbalimbali tumeona mawaidha na darsa zimewekwa. Waandishi wa habari mmejitoa kuwatafuta mashehe mpate kitu cha kuwapa wasikilizaji wenu na watazamaji wenu kwenye mwezi wa Ramadhani. Waandishi wa magazeti mmeandika makala mbalimbali kuhusu mwezi wa Ramadhani. Nitakuwa mwezi wa fadhila kama sikuwashukuru, lakini usia wangu, kama mlivyoonyesha utu, uzalendo, mkaonyesha uweledi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, endeleeni kuonyesha hivyo pia katika kuijenga nchi yetu na kuilinda nchi yetu. Mwisho kabisa niendelee kuwahusia watawala, na hasa mfano katika mkoa wetu wa Mwanza, liko jambo ambalo hatulipendi, jambo ambalo hilo tusilolipenda ni jambo la uvunjifu wa sheria. Niwaombe tu, sisi kama Watanzania tunayo katiba inayotuongoza, tunazo sheria mbalimbali zinatuongoza. Kwa hiyo ni vizuri kutii sheria bila shuruti. Na hapa nasemea baadhi ya makundi, hasa inapotokea mfano labda kuna kundi moja linaweza kulikavunja sheria mathalan, halafu ikatokea hili kundi linatetewa na umma, hii siyo sawa. Hakuna kundi ambalo liko juu ya sheria. Nitatoa mfano wa ndugu zetu wa machinga, ambao kimsingi hata mimi naweza kuwa machinga na mimi ni machinga. Make machinga ni yule mtu anayemjasiria mali, anayetafuta riziki yake ya halali kwa ajili ya kuipata tonge lake na kuipatia familia yake. Sasa kuna jambo limetokea, serikali yetu tukufu imeweka utaratibu wa maeneo ya ndugu zetu wa machinga kwenda kufanya kazi na kufanya biashara zao kwa lengo la kutafuta riziki yao ya halali. Lakini kuna hali imetokea sasa, wanatoka kule walikowekewa, walikopangiwa, wanavamia mji. Naomba tu niwakumbushe ndugu zangu wa machinga, nyinyi mna dini, ima utakuwa Muislamu ama Mkristo. Ninayezungumza hapa ni kiongozi wenu wa kiimani. Na waomba chonde chonde tutii sheria. Na ninaposema haya ninamaanisha na ninayasema kwa unyenyekevu mbele yenu, na huku nikiwaelekeza kwamba ikiwa tayari umepangiwa mahala, ni vizuri kukaa hapo. Kurudi kuingiza fujo tena mjini, hili ni jambo lisilokubalika. Nyote ni mashahidi. Mtaa wetu wa Nyerere Road katika mji wa Mwanza, hali iliyokuwepo awali, ilingetokea siku moja gari imefeli kutoka kule Pamba ikateremka Nyerere Road, naamini tungezika watu kwa mamia. Ungekuwa msiba wa kitaifa. Tumpongeze rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa mkoa wa Mwanza tumpongeze mkuu wetu wa mkoa Bwana Robert Gabriel Engineer. Kwa wilaya hizi mbili Nyamagana na Ilemela tumpongeze Mama Amina Makilagi, lakini tumpongeze ndugu yetu Hassan Masala. Lakini na wilaya zote tuwapongeze wakuu wa wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza kwa namna walivyosimamia. Tuwapongeze wakurugenzi kwa namna walivyosimamia Halmashauri zetu zote 7 au 8 katika mkoa wa Mwanza zimesimama vizuri kuwapanga wamachinga. Nyote ni mashahidi. Siku za nyuma ilikuwa wamachinga ili watoke kwenda sehemu zingine tunatumia fedha nyingi kulipa migambo, tunatumia fedha nyingi kutua, wakati mwingine mpaka risasi za moto. Lakini viongozi, hakuna risasi iliyopigwa, hakuna bomu lililopigwa, hakuna gharama iliyotumika zaidi ya kupanga mikakati. Tuwapongeze sana wakuu wa wilaya 2 za mjini hapa na wakuu wa wilaya watatu. Wapongeze na wakurugenzi kwa kazi nzuri walizofanya za kusimamia haya. Sasa katika sura hiyo ikatokea tena wamachinga wanarudi mjini kwa kuvunja sheria, halafu tukawavumilia. Hili si jambo la sawa. Naomba nitoe wito nikiwa kiongozi wenu kuwaomba, wakati tunamalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumalize katika hali nzuri ya salama na amani. Natoa mfano mwingine, tuna barabara hii ya Mission Street, kama unapanda pia kwenda Bugando. Kwa ujazo uliokuwa huko nyuma, ingetokea ajali Bugando, gari imefeli, wangekufa watu wangapi? Sasa wewe machinga ni Muislamu, wewe machinga ni Mkristo, wewe machinga una baba una mama. Huenda katika hao atakayekufa, huenda alikuwa shangazi yako, mjomba wako, dada yako. Kwa nini usifuate sheria, ukatii sheria? Utii sheria bila shuruti. Hakuna Tanzania hapa mtu ambaye aliye juu ya sheria. Na ni wanasihi wanasiasa. Nitumie nafasi hii kuwanasihi wanasiasa. Unajua mambo haya wakati mwingine hupelekwa kisiasa, yakaacha sheria. Wakati mwingine tunahitaji kura, wakati mwingine tunahitaji support, tunahitaji kuungwa mkono, tunahitaji kushangiliwa. Hapana. Mimi naomba jambo linalohusu sheria lifuate sheria. Tusiharibu sheria. Mji wetu wa Mwanza una sifa ya usafi, lakini tulifika mahala hapa tukapoteza sifa hiyo. Tulifika mahala hapa Mwanza ikawa haujui mjini ni wapi. Kila mahala pamepangwa biashara, mpaka mbele za nyumba ya ibada, mpaka mbele ya mfanyabiashara anayelipa kodi kuipa serikali fedha za kuhudumia wananchi. Haya ni mambo yasiyokubalika kurejea tena kwenye Tanzania hii ya watu makini kama Samia Suluhu Hassan rais, kama Majaliwa Kassim Majaliwa waziri mkuu, kama Isdori Mpango makamu wa rais, kama Robert Gabriel mkuu wa mkoa wa Mwanza, kama Amina Makilagi mkuu wa wilaya ya Nyamagana, kama Hassan Masala mkuu wa wilaya ya Ilemela na wakuu wa wilaya zote za zingine zilizoko nje ya hapa mjini. Kwa niwahusie sana kwamba tufuate sheria, tutii sheria, na ili tumalize Ramadhani yetu salama na tuendelee kuishi. Ramadhani ni kwamba tunamaliza salama, lakini yale mema na mazuri tuliyoyafanya ndani ya Ramadhani tuishi nayo hata baada ya Ramadhani. Huu ndio wito wangu kwa siku ya leo ambayo tunajiandaa kwenda kupokea sikukuu ya Eid al-Fitri, na nitumie nafasi hii kuwatakia Waislamu wa mkoa wa Mwanza, kuwatakia Watanzania katika mkoa wa Mwanza bila kujali imani zao, niwatakie sikukuu njema, Eid Mubarak, Eid Said al-Mubarak, niwatakie.